Uhali gani mwanamichezo, uhali gani mwana Steam Sport. Hapa tunakwenda kuzungumza michezo kiundani zaidi, lakini kikubwa tutakwenda kukuangazia mechi iliyomalizika baina ya Dar es Salaam Young Africa dhidi ya Mamelodi Sundowns. Pretoria ilizizima na kuweza kuduaa kwa kile ambacho kimefanyika na vijana wa Jangwani. Wamefanya jambo kubwa sana, wamevuja jasho kwa kiwango kikubwa sana, lakini bahati haikuwa upande wetu. Lakini pia upande mwingine VAR ilitusaliti pamoja na refari wa mchezo, hata tumeweza kukataliwa goli halali kabisa. Hiyo ndio imekuwa huzuni kubwa na simanzi kubwa katika tasnia ya michezo hususani ya mpira wa miguu. Tupo hapa na Juma Abdul Jafari Mnyamani, tunakwenda kupiga story kuhusiana na kile ambacho kimetokea, kwa sababu ni furaha kubwa sana unapokaa na mchezaji ambaye amecheza kwa mafanikio na bado yupo katika ukanda huo wa soka na anaona kile ambacho kinatokea. Kwa hiyo akizungumza huwa kinakuwa kizuri kabisa. Juma Abdul Jafari Mnyamani, niambie ndugu yangu.
Niambie kama mkubwa. Da, safi bwana, kwema.
Kwema kabisa.
Sawa sawa.
Yaani jana kuna wakati fulani hivi nilikuwa nikiangalia ule mpira Yanga walivyokuwa wanacheza, tulikuwa tumemkosa Yao Yao.
Eh, eh, kweli kabisa.
Yaani nikawa nawaza kwamba yani kama ungekuwa kuna uwezekano wa kukodi mtu yani basi Mnyamani angekuja. Umeona Mnyamani angekuja pale.
Eh, eh,
Dickson Job alikuwa anafanya kazi nzuri kiukweli, alikuwa na block mpira vizuri, lakini tulikuwa tunaikosa ile huduma ya chafu kumwaga maji, tulikuwa na
ya. Unajua Dickson Job of course anachezeshwa katika namba ile kwa sababu anaibia kucheza namba ile, lakini typically sio namba yake. Kwa hiyo mwalimu kama mwalimu anamtumia kwa sababu alikuwa hana mbadala kuweza kumchezesha katika nafasi ile, na ndio maana umeona mwalimu amemtumia Dickson Job kucheza kama namba 2, lakini of course nimemwangalia amecheza vizuri, japokuwa kuna vitu fulani kama yani ile achezi kama ile defender mwenyewe namba 2 ambaye wa kutumania. Kwa mfano akicheza Yao Yao, unaona kabisa kuna kitu fullback namba 2 anacheza, anatakiwa acheze vile. Yeah.
Kwa sababu kwa mfano kama jana nilipokuwa naangalia jana, nilimuona Kennedy Musonda, nilimuona na Maxi Mpia Nzengeli.
Yeah.
Walipiga mzigo sana kule pembeni. Yaani mwangu kwa mfano kama tulikuwa tunamuona Dickson Job akirudi ndani, basi Max anacheza kama namba 2.
Yeah. Yeah,
Ile block alikuwa na block vizuri sana.
ile ni tactic ya mwalimu Gamondi kwamba alikuwa anajua kabisa kwamba wale watu wana mawinga wanakimbia. Kwa hiyo ili kuweza kurahisisha mchezo, ili mchezo uwe mzuri, ni lazima mawings waweze kuja kuwasaidia mafullback wa pembeni. Kwa hiyo ndio maana ulikuwa unaona Max Nzengeli mara nyingi alikuwa ana block mipira, alikuwa akirudi kama fullback na timu ikiwa imepata mpira alikuwa anaongezeka mbele. Kiukweli Yanga kwa jana wanapaswa kupongezwa sana sana, wamecheza kitactics, walikuwa na discipline ya mchezo, walikuwa kwenye kushambulia, wanashambulia kwa haraka na walikuwa wakirudi kwa haraka katika eneo lao la ulinzi.
Wamecheza vizuri sana. I say. I say. Mimi unajua nilivyokuwa nikiuangalia ule mpira, yani memory yangu ilikuwa inanirudia enzi zile huku Haji Mwinyi Ngwale, huku Juma Abdul Jafari Mnyamani. Umeona hapa katikati nani Cannavaro pamoja na Bosu, Vincent Bossou, Bosu hapa katikati.
Mwamba. Yes. Vincent Bossou.
Yaani ilikuwa inanijia hiyo picha. Yaani ilikuwa inanijia hiyo picha sana yani sijajua ni kwa nini, lakini ni kutokana na ubora wa vikosi hivi viwili, kikosi cha Pluijm pamoja na kikosi cha Master Gamondi.
Yeah. Yes.
Ule ubora wake ulikuwa unanipa sana mfananisho wa kile ambacho kilikuwa kinatokea.
Yeah.
Tukiangalia hata Joyce Lomalisa Mutambala jana tulikuwa hatumuoni kupanda na kumwaga yale maji ambayo tumeyazoea kuyaona akiwa anamwaga. Nafikiri hiyo yote ni kutokana na kasi ya mabeki wa timu pinzani na mawings waliokuwa na kasi yao ilikuwa inaleta ugumu sana kwa mabeki kuweza kupanda.
Mawings. Yeah. Unajua kwa kuangalia haraka haraka katika mpira siku zote, kwanza mchezaji mzuri lazima asome mpinzani wake ambaye anaenda kukutana naye. Mimi nadhani hata Lomalisa aliangalia mtu gani anaenda kukutana naye upande wa pembeni. Kwa hiyo ukiwa kama fullback mzuri lazima ujue wakati gani natakiwa kwenda kushambulia na wakati gani natakiwa ku defense. Kwa hiyo unatakiwa ushambulie kwa kuibiaibia kwa sababu kutokana na ubora wa mpinzani wako ambaye unamkabili.
Wa mpinzani.
Kwa hiyo mimi nadhani Lomalisa jana alicheza kutokana na kulingana na ubora wa mpinzani wake ambaye alikuwa anamkaba. Yes.
Lakini kikubwa Yanga wamecheza mpira mzuri na wameweza kuturidhisha Watanzania na kuona kabisa kwamba
Yeah. Hakuna tunachowadai wachezaji kiukweli, yeah.
hatuwadai kabisa, yani hawana deni kwetu, wamemaliza kila kitu.
Hakuna tunachowadai. Hawana deni kabisa. Yaani kiukweli labda mimi hapa nataka niongelee kitu kimoja. Kwanza cha kwanza ningependa kumpongeza rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia kwa kuweza kuongeza hamasa katika mchezo huu wa soka. Umeona ameweza kuwasaidia watu, wameenda South Africa kwenda kuwapa support Yanga, na tunaona hata sometime anawapa support Simba.
South Africa, Ndio.
Kwa hiyo kitu kama hiko mama anapaswa sana kupongeza.
Na goli pia analinunua.
Na goli pia ananunua. Kwa hiyo mama anapaswa sana, kwa hiyo mama anapaswa sana kupewa pongezi. Ila pia pongezi kubwa ningependa kuzipeleka kwa uongozi mzima wa Dar es Salaam Young Africa, Engineer Hersi pamoja na mfadhili wa timu Gharib GSM. Kuna kitu kikubwa sana wamekuja kukiongeza katika Dar es Salaam Young Africa. Umeona wachezaji ambao walikwenda kusajiliwa, wachezaji bora. Umeona technical bench pale liko bora kabisa, Mwalimu Gamondi, spirit imekuwa hali ya juu.
Spirit yani imekuwa hali ya juu.
Kwa hiyo unaona kabisa Yanga anacheza mpira sehemu yoyote, awe ugenini awe nyumbani.
Awe
Yaani mpira wake au nanilio ubadilikagi ni ule ule tu. Yeah, na ndio maana umeona hata Mamelodi jana walikuwa wanapumilia mashine.
ndio kweli kweli. Da, aisee. Nimemwona pale hadi mshikaji wako Mkude Jona alipokuwa amezima ile kwenye ile midfield ya chini amezima poa sana. Yaani aisee.
Sasa kwa mimi kuna kitu kimoja Mkude amekuja kuonyesha funzo kubwa sana kwa hawa vijana. Mkude unajua mara nyingi alikuwa hapati nafasi.
Ndio.
Mara nyingi alikuwa anacheza mechi moja moja, lakini amekuja kupata nafasi kwenye mechi kubwa. Yaani kwamba yeye amedhihirisha ni jinsi gani yeye ni mchezaji mkubwa.
Kwamba class is permanent.
Ndio vitu kama vile vinahitajika kwa wachezaji hasa hasa wakizao wa Kitanzania. Vitu kama vile wanatakiwa sana kuviiga.
Yaani mimi kwa jinsi Mkude alivyokuwa anacheza, yani imeniridhirisha kabisa kwamba Watanzania tuna mtindo wa kumstaafisha mchezaji.
Yeah.
Lakini kumbe inaonyesha kabisa kwamba bado Mkude ana kitu, tena ana kitu kikubwa sana, ana kitu kikubwa.
Tena kikubwa sana sana. Na hasa ukiangalia hata kwa kipindi hichi ambacho Mkude alikuwa achezi, watu maneno maneno mitaani, Mkude katoka Simba kaja Yanga kaja kupotea kabisa, na sidhani kama Yanga watamuongeza mkataba, lakini utafikiri wao ndo wachezaji au wao ndo viongozi.
Ndo benchi la ufundi.
Kumbe mwalimu yeye anajua ni wakati gani wa kumtumia Mkude na wakati.
Yes.
Sasa umeona amekuja kumtumia wakati muhimu na Mkude na wakati mgumu kweli kweli, lakini Mkude ameonyesha ni jinsi gani yeye ni mchezaji mkubwa na ni mchezaji bora.
Na wakati mgumu kweli kweli. Kabisa kabisa.
Yeah.
Kwa sababu najua mimi nilishawahi kulisemaga ili kuna kipindi fulani nilisema kwamba yani option ya Mkude kumleta Yanga kwamba pasi anazozipiga Khalid Aucho Mkude anaweza kuzipiga, yani long range anaweza kupiga kwa usahihi, akapiga vizuri kabisa na zikafika, na alidhihirisha hilo katika mechi na Kaizer Chiefs.
Yeah. Yes. Kwa usahihi, yeah. Yes.
Waligawana vipindi.
Yeah.
Kipindi cha kwanza alicheza huyu, kipindi cha pili alicheza huyu, lakini Mkude alipoingia alionyesha kabisa usahihi wa zile pasi alikuwa anazipiga.
Yes. Kabisa.
Swala la nafasi ni rotation ya wachezaji.
Rotation ya up pia ni mwalimu kwa muda ambaye kwa game ambaye anakwenda kucheza game plan yake ameipanga vipi.
Yeah.
Kwa mfano mwalimu hapa hapa yuko labda Khalid Aucho, yuko labda Sure Boy, lakini mwalimu ile game anaona kabisa mimi nataka kumtumia Mkude, anamtumia na wale akawapumzisha. Kwa sababu kwenye timu wachezaji wanaposajiliwa, mimi naamini mwalimu ile basic ya wachezaji wake wote amekubaliana nayo.
Ndio.
Umeona? Na ndio maana kipindi cha dirisha dogo linapotokea, mwalimu kama mchezaji akubaliana naye, anawaambia uongozi kabisa kwamba mimi mchezaji huyu sikubaliana naye, mumtoe.
Naomba mumpunguze.
Lakini mpaka dirisha dogo linapita, ujue mwalimu amekubaliana na ule uwezo wa wale wachezaji waliokuja.
Anaona kabisa kwamba wachezaji wangu ni wazuri na wachezaji ndani wanaweza 11. Siwezi kucheza wachezaji 22 ndani ya uwanja.
11, Kabisa.
Kwa hiyo lazima wacheze kwa nafasi.
Kabisa. Yeah.
Mimi nimefurahishwa sana na Mkude alichokifanya. Mkude amecheza mpira mkubwa, amecheza kikubwa na amefanya blocking zake kubwa.
Yeah. Yeah.
Umeona bwana? Yaani kiukweli ameperform vizuri. Na ukimwangalia mchezaji mwingine Mudathir Yahya basi naye pia alikuwa anacheza juu ya Mkude, lakini tumewaona jinsi walivyokuwa wanacheza.
Kabisa. Yeah.
Tunaona kabisa kwamba wanaweza kubato, yani kwamba ni wazawa lakini wanacheza na professional. Wanabato na wanakuwa wachezaji muhimu.
Kabisa.
Mudathir Yahya basi hatuna cha kumdai.
Tunachokidai kabisa.
Hatuna cha kumdai.
Yeah.
Amefunga katika mechi muhimu na tulimpa siku yake na siku yake aliperform vizuri na timu haikupoteza.
Kabisa.
Tunaenda away, amecheza kwa usahihi, ameblock mipira kwa usahihi, amedribble mpira kwa usahihi. Kwa hiyo hatuna cha kumdai Mudathir Yahya basi.
Yaani kiujumla bwana ndugu yangu Steve, sio tu mchezaji mmoja mmoja. Kiukweli mimi kiujumla naweza nikasema kwamba kikosi kizima cha Yanga hakuna tunachowadai. Na hasa hata sisi wachezaji tumecheza kweli mpira, lakini kiukweli kwa Yanga kuna funzo jana wamelitoa kubwa sana. Yeah.
I say. Na tukija napenda sana tuangalie hawa wazawa kile ambacho wanakifanya ili tuweze kuonyesha chachu kwa wachezaji wengine wa kizawa kama nyie mnaocheza Mnapokutana na professional, sio wa kwanza kina Dickson Job kukutana na kina Gift Fred, sio wa kwanza kukutana na watu kama kina Khalid Aucho.
Yeah.
Nyinyi wenyewe pia mlikutana na kina Mbuyu Twite, mlikutana na kina Bosu, umeona bwana?
Yes.
Mlikutana na kina Haruna Niyonzima, mlikutana na kina Kamusoko, umeona?
Kabisa. Kamusoko, kina Donald Ngoma.
Kina Donald Ngoma. Kwa hiyo hata vijana sasa hivi wanapokuja kukutana na maprofessional, sio sehemu ya kuanza kuogopa, ni sehemu ya kubattle
Batu kabisa, na inawezekana.
na kuonyesha umuhimu wenu kwamba nyie kweli mna kitu.
Inawezekana.
Hiyo ni kitu ambacho ni kizuri kabisa ambao wameweza kukifanya.
Kabisa.
Lakini tukija kugusia upande wa maprofessional, alinisupply sana Kennedy Musonda the way alivyokuwa anacheza. Tulikuwa tunamuona anapanda pia anashuka kuja kusaidia mashambulizi. Alicheza kwa spidi kubwa mpaka nafikiri kuna kipindi misuli ya paja ilikuwa nyama za paja zilimuuma mpaka.
Unajua mchezaji unapokuwa umekimbia muda, unakimbia muda mrefu. Kwanza cha kwanza tunashauriwa before kuingia uwanjani, mchezaji hata ukiwa kabla hotelini unapaswa kuwa unakunywa maji mara kwa mara. Kwa sababu mnapokwenda uwanjani mchezaji kama yani wewe ni mtu wa kutumika sana. Sasa ukishatumika ile over lazima usikie misuli inabana, kwa sababu umetumika muda mkubwa sana kukimbia na maji mwilini tayari yanapungua, kwa hiyo lazima misuli iwe inashika.
Yanapungua.
Lakini kiukweli mimi Kennedy Musonda best sana.
Ameperform vizuri kabisa.
Mimi Kennedy Musonda tangia niko Zambia anacheza, nilikuwa najua kabisa huyu jamaa kuna atafika sehemu mbali. Kwa sababu type ya uchezaji wake ni mtu wa kujitoa. Yes, hasa ukiwa na wachezaji kama wale katika timu yako, mwalimu hupati shida.
Lakini pia kuna matukio kadhaa ambayo yametokea katika mchezo uliomalizika. Kuna tukio la kwanza Joyce Lomalisa Mutambala kumchezea faulo Mudau. Alikuwa na slide kwenda kucheza mpira, mpira ukatangulia akaukosa, akaugusa mguu, refa akatafsiri kuwa ni madhambi, akampa kadi ya njano.
Yes.
Baadaye wakamuita VAR akaenda kujiridhisha kwamba ni kweli kadi ya njano au abadilishe maamuzi ampe kadi nyekundu. Tunaona alienda kufanya hivyo. Lakini kuna tukio lingine limetokea la goli la maamuzi ya mechi ambayo limefungwa na Stephane Aziz Ki.
Aziz Ki. Yes.
Umeona? Limepiga, imegonga besela, imedundia ndani, refa anasema kwamba haukuingia 100%. Nenda kwenye VAR, hataki kwenda kwenye VAR. Hii inakuwaje?
Hiyo sasa hiyo tunaita sisi kitaalamu tunaita kwamba home ground. Yani home advantage.
Advantage.
Na mimi nadhani kwa mchezo wa jana nikiuangalia haraka haraka, hata refa alikuwa yuko upande wa Yanga. Alikuwa upande sana wa Mamelodi Sundowns. Lakini pia kiukweli refa wa jana katusikitisha sana sisi wa Tanzania, kwa sababu ndio ilikuwa tunaenda kuandika historia. Timu kutoka ukanda wetu kufika nusu finali klabu bingwa.
Kuingia nusu finali klabu bingwa barani Afrika.
Kwa hiyo unajua ilikuwa kama surprise, yani Yanga alikuwa wanatuletea surprise Tanzania. Umeona bwana? Lakini ndo kama hivyo, refa ameamua mchezo uwe vile. Refa ameamua. Kwa sababu mimi kwa mechi ya jana nasema refa ndo ameamua mechi iwe vile. Lakini refa kama angekuwa kweli muungwana, angeenda kwenye TV, akaangalia ile tukio, angejiridhisha zaidi, angekuja. Alafu akateli ile goli, hata sisi tungesema sawa, amekwenda kwenye TV amejiridhisha. Lakini hata kwenye TV hakutaka kwenda. Yaani kwamba akataka kuumaliza mechi pale pale.
Pale pale. Hiyo imekuwa shida kwa sababu ukiangalia Jose Mourinho ni kocha ambaye alitokea kusifia matumizi ya VAR katika AFCON kwamba Afrika wametumia VAR vizuri kabisa.
Yes. Yeah.
Mimi naamini mechi ya jana akija aki preview Jose Mourinho atatukataa mazima kwamba tumeugeuza mpira na kufanya kuwa wa binafsi, sio wa nani.
Kabisa. Yeah, binafsi, yeah.
Kiukweli itakiwa refa aende akaangalie ili aweze kuona.
Yeah.
Na ukiangalia mazingira ya kuna michoro ambayo mtazamaji tutakuwa tunamwekea ya mpira ili uweze kutafsiri kuwa goli kwamba inatakiwa 100% ya mpira huo umevuka mstari.
Mstari.
Na ukiangalia mpira ulivyokuwa unaenda, ulikuwa umeenda umegonga chuma alafu umeenda umedunda ndani ya mstari kwa 100%.
Yaani kiukweli
Ukiwa mwili mzima, ukiwa na nguo zake na viatu na kofia zake.
ule mpira wa jana haukusema kwamba ati umegusa sijui mstari, ule mpira wa jana umegusa kabisa ndani afu ukatoka nje. Yaani refa alikuwa hana ukakasi wowote, yani kwa mfano angeenda kujiridhisha kukataa lile goli. Lile lingekuwa ni goli zaidi.
Yeah. Nafikiri hata mtazamaji wetu atakuwa anaona hapo jinsi mpira unavyoenda unagonga kwenye besela, unadundia ndani, unarudi, unadundia ndani, unarudi.
Narudi, yeah.
Labda hapo Damian utakuwa unaturudishia rudishia hiyo picha kwamba unaenda unagonga, unarudi, unagonga, unarudi. Ndio kitu ambacho kilikuwa kinafanyika siku ya jana na tumeweza kudhulumiwa katika hiyo nafasi.
Yeah.
Na unafikiri kwamba Kuna uwezekano labda wa kuweza kutetea hilo jambo, labda kukata rufaa inaweza ikatusaidia.
Na mi tangia jana nimeangalia katika mitandao, hata waheshimiwa wengi tu wameweza kuwashauri Yanga kama inawezekana waweze kukata rufaa, hata kama ikitokea kwamba ile rufaa hawatopewa, lakini kuna kitu watakuwa wamekionyesha
Wamekionyesha na wameiambia Afrika kwamba sasa hivi ukanda wa Afrika Mashariki na Kati tumeinuka na sisi tunataka mafanikio.
Afrika kwamba na mafanikio kama wao ambao walikuwa wanayapata.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo kitu kama hicho ni kizuri kwa uongozi mzima wa Yanga, na ukiangalia waheshimiwa wetu wengi katika mitandao wamewashauri. Mimi naamini ushauri sio kukataa. Ushauri unajua unatakiwa upokee ushauri. Sasa wewe kama wewe ndio unatakiwa uangalie nifanye nini, kwamba tuachane nao ama tufanyie kazi. Lakini kitu kikubwa uongozi mzima wa Yanga mimi naona ushauri ulikuwa mzuri. Waandike barua kafu, afu kafu wao tuwasikilize wanasemaje.
Tuwasikilize wanasemaje kuhusu hilo.
Kuhusu hilo ya.
Kwa sababu rais wa klabu rais wa shirikisho ni anahusika na umiliki wa klabu ya Mamelodi Sundowns.
Yes.
Hatutaki kufika huko, hatutaki kusema hayo kwa sababu mpira ni mchezo wa wazi, mpira unachezwa hadharani na kila kitu kinaonekana hadharani.
Yes.
Nafikiri Yanga wakichukua maamuzi ya kuweza kufanya hivyo, huenda ikaleta taswira njema kabisa ya kimpira, lakini pia kutuambia Watanzania kwa kweli sasa hivi tunahitaji kusogea mbele. Basi mwana Steam TV, tulikuwa tunajaribu kuangalia mchezo wa jana uliochezwa jana, Mamelodi dhidi ya Dar es Salaam Young Africa, na kuna maoni mengi sana wakina mwalimu Yanga tumewasikia wakisema, oh, bwana na Miguel Gamondi pia naye pia amesikika kwenye press pia akiwa anasema kwamba timu kubwa haihitaji usaidizi wa VAR.
Kabisa.
Lakini sisi tumecheza na timu kubwa, lakini mwisho wa siku VAR imekuja imetusaliti.
Yeah.
Refaria kwa upande wetu.
Labda Steve, kuna kitu kimoja hapo nataka nikwambie. Unajua mchezo wa mpira, timu kubwa inaweza kawa timu kubwa kwenye logo au nembo. Lakini unajua kwenye mchezo wa mpira pale kwenye pitch hakunaga timu kubwa pale.
Kwenye pitch ya.
Of course Yanga ukiangalia kwenye nembo na Mamelodi, Mamelodi wana value kubwa sana. Lakini tukija katika pitch Yanga wako vizuri. Ukiangalia mechi waliocheza hapa nyumbani na hata ile mechi ambayo walikuwa wameenda kucheza ugenini, Yanga walikuwa na asilimia kubwa kuondoka na ushindi katika michezo kabisa.
Wamecheza ugenini. Very tactical wamecheza. Kwa sababu hata hapa nyumbani walizuia kwa muda mrefu na asilimia za kuposesi mpira zilikuwa za chini, lakini attempt zilikuwa nzuri na za hatari walizofanya Yanga.
Na ndio maana mimi kuna kitu kimoja ambacho nilikuwa nampenda sana kocha Jose Mourinho. Yeye alikuwa angaliagi timu imecheza vipi. Alikuwa anaangalia dakika 90.
Nani kamaliza na ushindi?
Nani kamaliza na ushindi?
Bwana basi sawa, nafikiri Juma Abdul Jafari Mnyamani, msimu wa mwaka 2024 2025 ukiwa unakipiga katika NBC Premier League, tutakuwa tunajaribu kuangalia pia kile ambacho nakisema wakina Kibwana Shomari wazidi kujifunza vitu gani, wakina Kijili wajifunze vitu vya namna gani, lakini pia mkongwe mwenzio Shomari Kapombe akikuona umerudi tena ligi kuu Tanzania bara, naye pia ataona he, mzee mwenzangu amerudi bwana, ngoja tuendelee kutoa darasa kwa vijana waweze kuja kukava vizuri katika hizo nafasi ya.
Ni kweli kabisa. Nafasi zao kabisa.
Yaani hiyo itakuwa ni kitu kizuri kabisa. Lakini pia na mdogo wako Paul Godfrey Boxer naye nafikiri yule alipata bahati ya kukaa naye muda mrefu Yanga.
Amepata bahati na pia ni mdogo wangu na pia nilikuwa namshauri sana tangia kipindi. Unajua Boxer kipindi anakuja pale Yanga B alikuwa ni mchezaji ambaye ni wings, sio fullback. Lakini kuna kipindi Yanga ilipita katika kiuchumi, ilipita wakati mgumu.
Katika wakati mgumu.
Ila mimi hapa nilikuwa mmoja wapo pia wa kumshauri kipindi kile, alikuwa Omar Kaya ndo kama nilimwambia bwana huyu dogo kwa kasi yake anaweza kuja kutusaidia katika upande wa fullback. Hatuna haja ya kusajili fullback kama sasa hivi timu haina pesa. Na ni kweli wakasikiliza, wakaona kweli, tukamchukua. Mwalimu Zaila akamuona kweli, akawa anamtumia fullback na mpaka hivi leo fullback. Kwa hiyo mtu kama Boxer nimekaa naye na nimemshauri. Kwa hiyo yeye ni muda anaotaka, muda wake wa kutaka kubadilika.
Yeah. Basi ndio hivyo, nafikiri 24 25 ukirudi kukipiga, nafikiri watoto watapata darasa zuri sana.
Na watapata.
Ila bwana mimi nakuomba kitu kimoja.
Yes.
Punguza kuzikataa hizi ofa. Cheza mpira bwana. Yaani hebu cheza Tanzania. Watu bado watu wanakuhitaji. Nikitaka kupitia pitia comment nyingi sana, Mnyamani uko wapi? Mnyamani cheza bongo, cheza bongo. Hebu warudisha fadhila basi, wa mashabiki wamekumisi kwenye kanda.
Inshallah tuombe Mwenyezi Mungu 224 25 nitarudi.
24 25. Rudi hapa.
Nitarudi kutoa darasa kidogo kwa wadogo zangu. Naona Kapombe anatoa darasa, Yao Yao anatoa darasa, lakini na mimi nataka nije kutoa darasa kabisa, kwa sababu mimi ndo yule mastermind mwenyewe
Kabisa. Hiyo nafikiri itakuwa poa sana.
kabisa kabisa.
Ya. Basi mwana Steam TV, tulikuwa tunajaribu kupitia mambo kadha wa kadha yaliyotokea katika matukio ya mechi ya Yanga dhidi ya Mamelodi, na pia tumejaribu kuangalia kwa kina kabisa na tumeweza kuona jinsi Yanga walivyoweza kupokonywa haki yao ya kuweza kusonga mbele, na hilo tumeweza kulizungumza. Nafikiri mamlaka husika wanaweza wakafanyia kazi mambo kadha wa kadha ili kuweza kuheshimu mpira wa Tanzania. Lakini mwisho kabisa, Juma Abdul Jafari Mnyamani ametuahidi kuwa msimu wa 2024-25 atakubali ofa za kucheza katika ligi ya nyumbani. Atakubali hilo, na mimi nitalisimamia kwa kina kabisa nihakikishe kuwa anakubali hizo ofa na kuweza kucheza hapa nyumbani, ili vijana wetu wakina Kibwana Shomari, wakina Paul Godfrey, wakina Kelvin Kigiri waendelee kula darasa kutoka
Mimi nadhani kuna kitu kingine hata ndugu yangu Baraka Mpenja nadhani kama atanisikia, Baraka Mpenja mwenyewe anatamani kunisikia, mzee wa kumwaga maji. Anatamani kuendelea kunisoma. Hata brother yangu Godson Muro ananishauri sana, bwana Duli, mimi nataka nikuone bwana unarudi kwenye ligi. Kwa inshallah tumwombe Mwenyezi Mungu 2024 25 inshallah.
Kwa sababu mchambuzi mkongwe kama Godlisten Muro akiamua kuelezea ubora wa mabeki na mabeki wa pembeni akiwa anazungumza, wakati mwingine huwa unamuona kabisa anapata wakati mgumu anapozungumzia ubora wa mabeki anapomkosa Juma Abdul Jafari Mnyamani. Ndio maana nasema bwana, ndugu yangu, sasa inabidi urudi.
Nitarudi inshallah.
Rudi hapo, zikubali ofa za Tanzania.
Nitarudi.
Cheza hapo, alafu baada hapo tutakuruhusu uende katika hizo ofa za Uarabuni, ukamalize mpira wako huko, tutakukubalia kabisa.
Inshallah. Inshallah, tuseme inshallah.
Yeah. Basi kama utakuwa bado hauja subscribe channel hii, basi naomba uweze kufanya hivyo. Bonyeza neno subscribe, itakuja alama ya kengele, bonyeza hapo, itakuja neno all, bonyeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari ushakuwa mmoja wetu na kuweza kuhabarika kwa habari kemkem za kimichezo ambazo zitakuwa zinajiri ndani ya Steam TV. Hadi wakati mwingine, bye bye.